Yes, Bwana Jackton.
Wow, Mheshimiwa, I'm good.
How are you? Ehe.
Wow, nice to meet you.
Thank you, my brother.
You are welcome.
Asante.
Wow, we can have a seat.
Okay.
Yeah.
Sema sasa jioni.
Eh, tuchape gumzo kidogo.
Tukae hapo. Umepanga nini?
Eh, hapa maneno iko.
Ehe. Okay.
Labda tusalimiane tena ndio tuendelee.
Asante. Okay.
Wa,
Ehe. Umeningoja sana.
nimekungoja, unajua sasa lazima unaelewa tu, unajua sasa bora tu mtu akuwe wa raia, bado labda ulikuwa ndo bado unadili na raia mtaani.
Asante. Ehe. Ndio maana naitwa MP wa.
Thank you, ladies and gentlemen. This is now ThermoG TV, and today is a great day indeed. I'm live from Karen. Nimetembea huku Karen kidogo ambapo nimekutana na incoming MP Langata 2027, the game changer, MP wa raia. Wow, so amazing. Actually, Mheshimiwa, habari yako?
Yes sir. Nzuri sana Bwana Jackton.
Uko salama?
Uko salama kabisa.
Wow, so amazing.
Karibu Karen.
Nice to meet you in Karen.
Thank you so much.
I've been actually admiring to smell the environment of Karen. Wow, what a nice environment.
For the rich people.
Wow, ndo maana mnanuka tu pesa bana.
Hakuna
Ah, oh, ni bidii.
ni bidii tu, ni bidii ya maisha.
By the way, lazima unajua environment inaweza kuwa sawa lakini hauna do, si ndio?
Yeah, kweli yako.
So it is better ikuwe sawa na pia una smell kado pale hivyo.
Ehe.
So amazing. Guys, leo niko Karen, nimekutana na incoming MP. Acha kwanza ajiintroduce. Unajua saa mheshimiwa bana, sina hiyo nguvu. Karibu sana mheshimiwa.
Karen ni ya watu wote. Karen si ati ya matajiri peke yake, hapana. Kuna pia wafanyikazi wa ndogo ndogo kwa manyumba, kuna pia wale wanafanya security, kuna vile watu pia wana maintain barabara. Sasa Karen ni ya watu wote. It's only
But I'm very happy kuna wenyewe na wafanyikazi. Si kuna tofauti?
Yeah, kuna tofauti kweli ndio, lakini mimi nakwambia because mimi mwenyewe ni mtu wa real estate. Tunaweka kuna wale watu wamerendisha manyumba pia na si ati wanaona wamekuja kuishi mtaa wa Karen, na pia ni watu wapita njia tu wamekuja kukaa for a time being ndio waende sawa.
But Karen huwezi pata mtu wako na pikipiki, si ndio? Ni magari, Range Rover, nini?
Kuna watu wa madelivery boys wao wanakuja na deliver vitu, sio ni pikipiki ama nini, sio ni pikipiki, wanaingia huko, hakuna mtu amezuiliwa.
Ah ah, walai.
Unajua ndugu yangu, acha nikwambie, unajua enzi ya wazungu ile tulikuwa naita colonial days, walikuwa wanatenga Waafrika kwa sababu waliona Waafrika ni kama punda. Sasa wangeruhusu wakuje huko, wanasema tu it's only rich class. But mimi nakwambia the era that we are living now, watu wanaishi kwa pamoja, kwa sababu kuna mtu anataka kitu itoke town chap chap, anaweza tumia gari kweli wakati kuna jam?
Itabidi tumie pikipiki.
Itabidi atumie pikipiki na pikipiki ndio ni faster. Sasa mimi nakwambia tukikubaliana maisha ni maisha, hakuna mtu anaweza tenga mtu. Wewe unaweza choose hata kuishi Karen ama Runda na bado wewe ni mtu. Kuna mwingine ataishi huko kwa Mukuru Njenga, wengine wako Kataka, wengine wako mpaka mahali hata Kuwinda. Hao wote ni binadamu. Hakuna mtu aliandikiwa akakuwa tajiri na
Ndio maana umesema ni ya watu wote.
ni ya watu wote. Hakuna mtu aliandikiwa akakuwa maskini na mwingine akakuwa tajiri. Hapana, ni wewe tu na bidii yako. Wewe kama binadamu, kama uko na nafasi na Mungu yako, tia bidii na siku moja utakuwa kwa hii zile mahali yenye watu wanaita the rich class.
Acha nibadilishe mwenendo, hata mimi lazima niishi Karen.
Utafika, utafika inshallah.
Anyway, labda ujiintroduce pale majina, alafu tuone hii maneno tunaweka wapi sasa.
Okay, asante sana Bwana Jackson. Kwa majina mimi naitwa Isaac Kiprono Rotich. Kama vile umesikia, mimi ndio game changer.
Ni mchenja mwenyewe.
Watu wengi wananiita game changer, na hiyo jina haikukuja tu, ilikuja because of the nature of me, my leadership, my visions and my zeal and the pride of the people. That's why wananiita MP wa raia. MP wa raia inamaanisha is someone who associated with people. Ndio maana wananiita MP wa raia. Mimi naelewa ground, naelewa vijana wanataka nini, naelewa vijana wanasuffer namna gani na wanataka nini hasa. Ndio maana nimepewa hizo majina, si kujipatia, si kujibandika. Na most of those names is more of slogans. Iko na meaning ndani yake, imebeba uzito, imebeba maana kubwa sana kwa jamii na vijana.
So for example wakisema MP wa raia.
Wakisema MP wa raia, hiyo ni kumaanisha ya kwamba ni mtu ambaye anaelewa jamii ya watu, anaelewa kikundi ya watu, anaelewa watu wake. Ndio maana nakwambia I'm associated with the people. I know what people need.
Wanataka kitu inaitwa service. Ndio maana wakaniita MP wa raia.
You are raia.
Yes.
Wow. From GameChanger. Sasa GameChanger sasa ni
GameChanger is still my name. It's just a adopted name, kama ile watu wanaita alias, nickname.
Oh, yeah.
But it's still just a nickname. At the same time, it's my company profile. At the same time, it's a slogan for young people. Hata wewe mwenyewe you can still own GameChanger. Hata wewe ukisema GameChanger, hiyo inamaanisha you can do things differently. You can do things in a good manner. That's why GameChanger is not myself. It's not my name alone. It's not my slogan alone.
Okay.
It's for everybody. You can still own it. Yes.
So amazing. Na mheshimiwa, mi acha tu niulize initokee bana. We unalala Kenya kweli? I've been looking for you. Hey, we have been procrastinating this interview. Hey, tufanye lini? Ah, tufanye Sunday. Ah, acha tu nini? Hey, mheshimiwa hapatikani. We, manini mashughuli.
Mimi napatikana ndugu yangu. It's only that mimi ni mtu I'm a busy guy. Hii Nairobi ni shamba la mawe. Tunakula nini? Sasa maybe saa zingine nimejituma huko msituni, huko ndani ndani vichochoroni, niko street sometimes, natafuta tafuta bana nisilale njaa Nairobi.
Lazima ujitume.
Sasa sijapotea na sijajificha. Saa ile nimepata nafasi ndio maana unakuta wengine pia wamenibook. Unakuta sasa nimewapatia time. Maybe your time also imekuwa interfered with that activities, but all in all I'm available to everybody. Mimi si ule mtu unasema I am too busy to meet you. I will still meet you. If you need my service, we will meet each other because I believe the moment we sit down together, at least somebody say that great things happen. And I know well when I meet someone who has a great mind, we will discuss controversial things ambaye ni ya kubadilisha, ambaye ya kutupa manufaa na kujijenga.
Wow, mheshimiwa, nimetembea tembea, unajua sasa before ukutane na mtu unafanyanga analysis.
Yes.
You have to know whom are you going to meet with.
Yes.
And actually, I've been walking around, meeting with different people who actually knows you and you normally interact with them, interacted with them.
Yes.
And actually, the feedback I'm getting, mheshimiwa,
Yes. What is that?
hey, wow.
Ni mshene gani?
Nikuulize, hii ni swali tu, hii ni swali tu. Ulifanyia nini vijana?
Mimi kwa kweli nimekuwa mstari mbele kupigania vijana. Nimeunganisha kwa makazi. Kuna makampuni ambayo yamejengwa Karen, kuna construction site. At the same time kuna zile malls ambayo inajengwa. Mimi mwenyewe nilienda nikaongea na Chinese, nikamwambia wachukue the first priority watu ambao wamezunguka within that area so that wao wakuwe mstari wa mbele ndio wapewe makazi because hao ni jamii ambayo wanafaa kufaidi wa kwanza kabla wengine kutoka Mombasa, kutoka Kisumu wafike pande. As long as wanaishi within, wanaweza pewa first priority because hao ni watu wakiamka asubuhi wanaingia kazini. Si kama ule mtu anatoka Kitengela struggle mpaka town ndio achukue matatu ingine aingie kwa hapa Karen. Hiyo ndio mambo ambayo nimepigania vijana na nimesimama na vijana kwa mashida na mazuri. Nimekuwa pia counselor. Mimi mwenyewe am a psychologist by profession. Nimekuwa ni mstari mbele kusimama na vijana nikawaambia tuache mihadarati, tuishi maisha mema, tutafute makazi, at least we make our bodies busy. Let's not eat things ambayo ni mbaya mbaya ama chafu chafu kwa mwili zetu because even the Bible says our body is the temple of God and we need to be clean and healthy. Hiyo ndio vitu ambayo nimeunganisha kwa vijana na vijana kweli wamenisikiza, wamefurahia, wakaniona kama kiongozi wao. Hata wengi hata wananiconfuse, wananiita MP, mara wengine MCA. All in all, nikaona tu bado mimi ni kiongozi, na ukiwa kiongozi wa watu unafanya mema kulingana na ile you portray your nature, portray your nature because that is the only thing God has given you as a favor. Thank you.
Wow, so amazing. Now, Mheshimiwa, you've done a lot.
Yes,
You've done not only within Langata, but you've really done a lot.
yes, it is true.
And a lot of question has been roaming around.
Yes.
Are you supported by the government or you are just doing freely from your heart?
No, I'm not supported by government. I'm a real estate agent or what we call realtor. Mimi mwenyewe nafanya real estate. Na kwa ile harakati zile pesa ambayo naunda huwa na invest. Mimi nimefungua macar washes na kwa zile macar wash huwa na employ vijana, I employ like five of them na mimi mwenyewe na train. Na kwa kuwa train pia na make sure wanapata skills kupitia hiyo car wash. Na hao vijana pia in case tomorrow wapate kazi mahali kwingine, mimi nawaandikia kitu inaitwa recommendation. Recommendation ya kwamba nawapatia certificate ya kwamba they have been working in my company.
I'm a business young man. I'm not working for any government or employed. I'm self-employed. That is my profile, yes.
Wow.
Yes.
So hizi vitu zote unafanyia vijana hapa Langata ni kujituma tu.
Ni kujituma, ndio maana naamini ya kwamba wewe ukipata pesa kidogo ama ukipata nafasi ya kufanya kitu, maybe like for an example, if you open a car wash na ni yako kama wewe mwenyewe, then utakuwa umeemploy watu na hivyo ndio tunasaidiana. That is what I believe. If you employ five, three people, utakuwa umesaidia familia zao, utakuwa umeondoa njaa na mambo ya umaskini. That is how I believe as a young person. If we do things like that one, we will help everybody in society. And to my plans as an MP, incoming MP, if tomorrow I will go and create projects, it's not necessarily ya kwamba ati niende niandike watu wote kwa ofisi ya MP. Haiwezekani, la, haiwezekani, lakini unaweza watuma kwa projects, unaweza connect to other companies, na hao vijana wanaweza jisaidia zaidi kutoka hapo. Yes.
Wow, so amazing. Na mheshimiwa, mi naona umenisinya kidogo mahali. Unajua hapa Kenya tuko na ugavana, tuko na upresident. Na based on what you have done, why you only MP?
Yes. Why MP? Because they always say MPs, they can make laws and they can break laws. Sasa because MPs can make laws to protect themselves, I want to go and break those laws so that we can make laws that favors the young people and those guys, they want to live a future. Yes, that is what I want to do. For a governorship, it will come with its own responsibility with time. I don't want to rush. I want to start with step by step, like a child who is climbing a staircase. Yes.
Wow, so amazing. But in a nutshell, why do you want to become MP of Langata? You personally. Leave alone public demand.
Okay. Okay. First of all, I told you earlier, 2022, I was vying for an MCA when I graduated from university. I never got a chance to serve in county assembly. But as a young person who believes in change, I continue doing the right things that an MCA can do, like connecting young people to jobs. Niliona ya kwamba niendelee nifanye na kuendelea kufanya counseling kwa vijana, niwaelimishe na kuwaelekeza jinsi ya kuishi. Sasa kwa ile capacity mimi nikaona kama mimi mwenyewe naweza fanya hizo vitu bila hata ofisi, hata MCA sitting hawezi fanya with that capacity, then I qualify to go for an MP seat. At the same time niliona kuna vijana ambao ni marafiki zangu kutoka the other wards wananiambia, "Issa, we need a leader like you." Kama wards zingine ambao wanaona uzuri yako ukiwa mbali, then mimi niliona mimi sina shida. At the same time ukiniuliza my qualifications, naweza kuambia I have all capacitated qualification ya MP. Hata ukikaa chini uniambie, "Issa, weka degree yako kwa meza," nitaweka, kwa sababu hizo vitu ambaye inahitajika niko nazo zote. Kama ni kukuwa eloquent leader, I am capable. Kama ni kuface na kuongea na wananchi, I can stand in front of nini public and talk to them well. Kama ni kuconvince watu na kumobilize, I can still talk to them because hata saa hizi tunaendelea kuambia vijana, chukueni kura. Hii ndio future yetu, tusilale, tusikae, tupangwe kesho na tuendelee kulia. Hakuna afadhali uamke upiganie ukiwa umesimama kuliko kupiga magoti. Yes.
Wow. Na mheshimiwa, pia bila kusahau kuna hii video hiyo wakati tulikuwa tuna vet on the impeachment of Rigathi Gachagua.
Yes.
I saw you participated and the video went viral.
Yeah.
How did you felt, by the way?
Oh,
Because I think everything began there. Now the real thing began there.
That time we were very angry as Kenyans because by the time we were called to the Bomas of Kenya, we were asked to everybody to sign a document. They collected our signatures on basis of impeaching someone that by then Deputy President Rigathi Gachagua. And I, as a Gen Z, as a young person, I stood up and questioned, why is it that it is possible for a constitution to give us a chance to come and impeach someone by collecting signatures? Why not the government come in front and call us and tell us that there are some projects? We want the young people to come to Bomas and stand there to debate and analyze so that we can debate our projects for government, not people. Kuna mtu alisema ya kwamba great minds discuss ideas.
And average minds discuss about properties and low minds discuss about people. Niliona ya kwamba tulienda pale tukakuwa low minds. We went there to discuss about other people affairs ambaye ingetusaidia kama sisi vijana. Mimi mwenyewe nilijiuliza, nikitoa huyu jamaa itanisaidia namna gani kama kijana? Itanisaidia namna gani? Hiyo ndio swali tuliuliza huko. That's why our video went viral, because we were questioning things the way it is, because we were real. Hatukutaka kuwa fake, because when you become fake, then the world would silence us, and even the government wanaijua hizi vitu, but wapata wanatuchezea shere. Mimi kama kijana, mimi sitambui mambo ya tribalism, but ukiona viongozi wetu ambao bado wako ndani ya serikali wana group watu in terms of tribal. Mimi naweza kuambia ndugu zangu, gone are days ambaye watu wanatugroup na tribal. Sisi hatujui tribal ni nini. That's why unaona mimi my origin ni huko Elgeyo Marakwet County, lakini hapa Nairobi nimekutana na Wakenya wote kutoka Mombasa, wengine Garissa, kutoka Kisumu, Rift Valley yote mzima mpaka Umasaini. Lakini unakuta hao watu tunafanana wote. Ya nini ni group niseme sasa nataka nikae na jamii yangu peke yake? Itakufaidi vipi? Itakusaidia namna gani kama kijana kama mimi ambaye ako na vision, one day nataka nikuwe rais wa Kenya? Unaona vitu kama hizo, ndugu zangu, bwana Jackton. Sasa hizo ndio vitu ambaye nilisema to question things in a real way. No, let's not fake things to be fake. Yes.
Now in a review, if you will look at the opposition of today, that is just an AOB.
Yes.
There is a split in our opposition. What can you say?
Chenye naweza sema, ndugu yangu, mambo ya opposition, kila mtu anapigania interest wake. Hata tukiangalia sana sisi kama vijana tunaonanga wale ambao wako nje ndio wanapiga kelele. Saa ile anapewa opportunity ndio wananyamaza. Hata ukiangalia kuna hii kitu walikuwa wanasema handshake, kulikuwa na opposition. By the time wamefanya handshake, wanaenda wananyamaza. Sasa kila mtu ana preach the gospel ya kusema government is good.
Okay.
Ikakuja hii ya broad based. Kuna wale walikuwa wanasema government ni mbaya, wakapeleka Gen Z wa street, wengi vijana wakafanyiwa vitu yenye ilifanyiwa, na by the time walifanya broad based ikasemekana government ni mzuri. Sasa je, tunajiuliza hivi, why is it that when someone is in opposition anakuwa mkali, lakini the moment anapewa opportunity anajisahau, anaanza kuimba uzuri? Why? That is the question, why? And na vijana wengi sana tunawaambia, let's own what we call game changer. Let's go for game changer. That is the only way tutajikomboa na tutaishi maisha mema hapa Kenya.
So amazing. And now that the true definition of a leader is someone who knows the way, shows the way, and goes the way.
Yes, yes, yes.
What is your plan for the people of Langata as an incoming MP?
My plan, I want to make sure, I want to do away with unemployment rate. I want to make sure kama mimi ambaye nitaingia kwa bunge, nitapeleka mswada ambaye itapigania young graduates, itapigania vijana wasikae idle. Enzi ya Kenyatta zamani watu walikuwa wanasema rudini mashambani, mgende mkalime, tujenge Kenya. Sisi tunataka kwenda kule tubadilishe ile katiba ama mkataba ya bunge, isemekane vijana wapewe nafasi ya kufanya vitu, hata kama ni kuwasaidia kuwasource nini employment, kama ni kuwatengenezea maviwanda ama makampuni, angalau vijana wasikae idle, at least wajifanyie kitu ya maana. Na ndio maana nasema mimi kama mwenyewe nimekuwa example, nimefungua ma car washes na nimeemploy vijana in every car wash naweka tano tano. Hiyo ni jinsi ya kuondoa umaskini na ufukara katika jamii zetu. Yes.
So amazing. That is a good plan for people of Langata.
Yes.
And actually, I hope for the best 2027.
Okay.
Wow, so amazing. Mheshimiwa, maybe I know pale kwa ground vitu ziko tofauti, maopposition pale, mapressure.
Yes.
We tangu utangaze hii maneno yako rasmi ya kukua MP Langata, wananchi wamekupokea vipi?
Yes. Kweli wananchi wamenipokea kwa furaha, wengi wameitikia wito wangu, wamesema kweli unatosha kijana wetu. Vijana wakasema kweli tunataka kiongozi ambaye anafanana na sisi, ambaye anafaa sura yetu, ambaye anafaa sauti yetu, ambaye analia na kilio ambaye tunalia. Mimi kama kijana nimeamua ni take ile wasemanga, we face the consequences. We have to take our step. Mimi nimejitolea kama courageous person. Sasa kwanza kabisa Nataka niambie wana Langata, mniamini, mnipatie nafasi. Mniamini because I'm ready to serve and to deliver. I want to do service for the people. Na kwa wana Langata, msitie shaka. Kiongozi ni kiongozi, ni yule ambaye akipewa nafasi anatufanyia mema. Na mimi kama kijana wenu nishaamua na sibanduki. Mimi nyinyi tu mni support. I am seeking your support through ballot. There is nobody who is behind me. There is no godfather, but I have the God the Father in heaven, and you people as the fathers in the ballot. Thank you so much.
Wow. So amazing, so amazing. Wow. Tunaendelea. Maybe tukisummarize pale tu kidogo. Najua saa hii watu wa Langata washajua our MP incoming ni huyu na huyu.
Yes.
Like they know from their heart.
Yes.
They know very well. But now you've been walking around Langata, you personally, because yeah, lazima utembee kidogo uone ni wapi iko na shida.
Yes. Yeah.
Wewe ni shida gani umeidentify ya kwamba ukasema we hii naye nikiingia hii lazima ni change na ningependa ikue hivi, na ni mapendekezo ya wananchi wa Langata?
Yes. Kwanza kabisa wananchi hawajaridhika, especially mambo ya CDF bursaries. Wengi wanasema wamekosa, lakini hapo mwanzo walikuwa wanapata bursary fully. Mimi kama kijana ambaye nilisomea bursary, singependa nione mtoto ya mzazi fulani akihangaika, ilhali tuko na viongozi na tuko na CDF. Hiyo pesa, hiyo CDF wao wanapeleka wapi? Those are the questions we want to question. We want to make sure a young person ambaye ako na dreams aende chuoni, aende ajiendeleze, akuja ajiendeleze hapa nje. Mimi kama kijana pia nimegundua kuna mashida kama huko South C unakuta mahali inaitwa Five Star, kuna potholes ya barabara. Wengi wanasema MCA wao kuna shida, barabara kuna shida. Mimi ningetaka niende ni allocate some funds ambayo ina maintain some roads mpaka kule Karen, mpaka huko High Rise, kutoka Nairobi West mpaka Mugumoini. At the same time, we have a lot of unemployment rate from young people. I don't want to watch my fellow young people suffering. Vijana wamesema hatuwezi oa, afadhali tucheze na mapenzi na tuwachane naye. Lakini mimi kama kijana, we have a response to protect our era. I don't want to witness young people wana commit suicide. Wengi wanalia, wengi wanasema tuoi. Vijana wamekosa kuoa kwa sababu hawana mapato. Na ukijiuliza kwa nini hawana mapato, ni kwa sababu hawana kazi. Kwa nini hawana kazi? Ni kwa sababu hakuna projects ambayo inawasupport. Yet walienda shule. Unakuta wazazi wao walisacrifice, wakauza kila kitu. Kama mwingine ameuza shamba, mwingine hata aliuza gari yake, mwingine akauza nini ambaye ilikuwa inamsaidia, kwa sababu alikuwa na imani ya kwamba huyu mtoto yake huenda one day akakuja akamuokoa. I want to restore that hope for you, for nini, for our parents, at the same time our youth. Those are the things ambayo nime discover kuna shida kwa society, especially unemployment rate. Na kuna viongozi ambao tunaambiwa wako na 100 million. Kwa nini wako na 100 million ya kununua voters, lakini hawana 100 million ya kupeana bursary? Hiyo ndio question ambayo imenigusa sana kama young person. I want to urge our people, just vote for me. As long as you give me that powers that is bestowed through your voting, through ballot, then I will have a right to stand for you, fight for you, and speak on behalf of you. Thank you.
So amazing.
Yes.
Now once given this opportunity, how do you look at the Langata in the next 10 years?
Okay, thank you so much. In the next 10 years, I want to make sure Langata is happy. I want to make sure young people are happy. I want to make sure roads are passable. I want to make sure Langata is a place where people come and benchmark. That's my mission through my service and my leadership. I want to make sure also people who have lost hope, they can see hope in their life through Langata leadership. I want to make sure the incoming leaders who are coming to lead Langata, they will follow my footsteps. That is something that I want to leave as a footprint.
Wow.
Yes.
So amazing. I know kuna mmoja pale kutoka Langata is watching you for the first time.
Yes. Yes.
Anasema ndio ni MP, incoming MP.
Yes.
We want to hear his manifestation. Maybe in a brief you can share your manifestation and speak to the people of Langata. Hii microphone sasa ni yako.
Okay.
Karibu sana mheshimiwa.
Okay, thank you. Thank you so much.
Yeah.
There's something I want to remind wana Langata kwanza.
I want to say this. My name may not matter so much, but my leadership may matter so much. Ningependa mnione kwa jinsi ambaye tunaita GameChanger. Mnione kwa njia ingine ambaye inaweza wafaidi. Kitu ya maana zaidi, mnipe nafasi, mniamini na mnichague kama mbunge wenu rasmi 2027. Simameni na mimi, mnipatie nafasi ndio niwe na nguvu ya kuwapigania na kuongea kwa niaba yenu. Mkisimama na mimi tutaenda mbele, na hapo mwanzo nimewaahidi mambo mazuri. Msiangalie jina yangu sana, msiangalie my region, mnione kama Mkenya halisi, mnione kama kiongozi ambaye atawapigania, mnione kama mtu ambaye atawalilia, mnione kama mtu ambaye mkiita kesho mtaita kwa forums, mnaweza ita kwa sherehe zenu na pia wakati wa shida, na nikuje niwasimame na nyinyi na niwapiganie. Kwa manifesto yangu nimesema ya kwamba the first thing I want to do is to make sure young people are happy na wapate makazi na wazazi yetu wapate bursaries na barabara zetu iboreshwe. Na mimi kama mbunge wenu I will allocate those funds. Sio kuchukua pesa peke yake na kufanya kampeni ya kuomba kura, hapana. Nataka niwafanyie vitu ambaye mnafurahia, kila mtu anapata service. And that's why I always say it is time for service to the people and it is time for paradigm shift. This is the time for GameChanger. And my name is Isaac Kiprono Rotich, incoming MP Langata constituency, MP wa raia.
Wow, amazing one. MP wa Raia, Langata 2027. Wow, so amazing. As I said before, a leader is someone who knows the way, shows the way, and goes the way. Mheshimiwa here is very ready to show the way, and actually, we thank God he knows the way and is very ready to take you through the way.
Thank you.
So amazing, MP wa Raia. This is ThermoG TV, and thank you for watching. Maybe you can just wait for them. Bye bye and have a nice moment.
Thank you.